Swiss ambako Rais Jakaya Kikwete, ambaye pia ni mwenyekiti wa jopo la kimataifa linalopendekeza jinsi dunia inavyoweza kukabiliana na majanga yajayo ya magonjwa ya mlipuko, ameongoza vikao vya jopo hilo ambalo kazi yake imeungwa mkono na nchi 21 ambazo zilichangia mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola. Miongoni mwa mikutano ambayo Rais Kikwete ameiongoza katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini Geneva ni pamoja na kutoa maelekezo kuhusu maendeleo ya kazi yao kwa nchi ambazo zilichangia mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola katika nchi za Guinea, Liberia na Sierra Leone. Ugonjwa wa Ebola ambao ulilipuka kati ya nchi hizo tatu za Afrika Magharibi mwishoni mwa mwaka 2013 mpaka sasa umeua watu 11,000 katika nchi hizo za Afrika Magharibi. Jopo hilo limeambiwa kuwa tofauti na matarajio ya dunia kuwa ugonjwa huo ulikuwa unamalizika katika nchi hizo, hasa katika nchi ya Liberia, umeanza kupata kasi tena na nchi hizo tatu zinakisiwa kuwa na wagonjwa karibu 70. Nje ya vikao hivyo, Rais Kikwete amekutana na kufanya mazungumzo na katibu mkuu mstaafu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan. Katika mkutano huo kwenye viongozi hao wawili wamezungumzia masuala mbalimbali ya kimataifa ikiwamo hali ya Burundi.